Bana, two goals, two assists. Olise kuna two assists. Mbappe kuna two goals.
Na si assist tu.
Wameanza kuleta shida hapo.
Kevin Masagara.
Yes.
The Lions of Teranga washapigwa pale na France.
Yes.
Game kwaje?
Game kwa poa, kwa best first half na naona tulicontrol game. Sisi kama Senegalese tulikuwa tuna support Africans, but lazima tu support Africans.
Sema wewe.
Mimi ni mtu napenda football. Lazima mtu kama kala yangu kama unajua nikwambie France wakisema ati ni Africans.
Kwani Tchouameni alikuwa Okay.
Relax kwanza. Wakisema France ni African, ni wanafanya nini Europe? Bro, tunaongelea watu wa Afrika wanafanya nini Europe? Kama ni Afrika kuja ingia hapo kwa Senegal hapa, ama ingie Kenya ama ingie DRC Congo. Lakini nataka niseme game imekuwa poa. Ni venye wamepatikana mizi off guard kidogo mazee.
Off guard.
Yeah.
Three goals ni off guard.
Mbappe ni hatari.
Sema Mbappe.
Mbappe ameamua.
Mbappe with two goals.
Yes.
Kijana kila World Cup anashanda kushanda.
Eh bwana, huyu kijana mimi nampenda bwana, nilikuwa nataka tu Real Madrid watoe tu kijana walete Manchester United. Bruno angemuua na Masi.
Wakifanya hiyo makosa.
Wakifanya makosa Bruno angekuwa na chip tu hivi. Hasa wangekuwa wanaua.
Two outstanding players in this game.
Yes.
Michael Olise and Kylian Mbappe.
Bana, two goals, two assists. Olise kuna two assists. Mbappe kuna two goals.
Na si assist tu.
Wameanza kuleta shida hapa kwa Wameanza kuleta shida hapa kwa World Cup.
Incredible assist.
Lakini mimi nimetulia. Wako nasema ni kalma ka?
Kalma.
Na ngoja Na ngoja goat wangu Ronaldo na Bruno Fernandes.
Na ni tranquilo, tranquilo.
Hao watu wawili wanaweza leta change.
The Golden Boot race ishaanza. Mbappe na mbili zake.
Ni mboya, ni
Kai Havertz aliweka wake moja na pena yake.
Lakini sasa shida ni Ronaldo akiweka tatu. Ronaldo akiweka tatu. Sema tu Ronaldo akiweka tatu. Ikiingia tatu. Kwa ile ni Kongo.
Si ni game ya kwa Wan-Bissaka Kongo.
Wale ni wasanii wa nini? Wale ni wasanii akina Fally Ipupa, akina Ferre Gola, hawa ni wasanii. Ronaldo akiweka tatu. Ronaldo akiweka tatu, ama aweke Kodingli tatu. Tutasema nini?
Do you think that hii France inaweza enda kukua finals za World Cup three times in a row?
Acha nikwambie kitu. Sijaiona nchi yenye imewin hii kitu back to back. Sijaiona.
Lakini karibu.
Lakini France karibu wa win last time, but ni sawa. But this time round ni mtu ako na fresh mind. Haina mtu ana stand atawin kitu.
Swali yangu jajibu. Do you think France inaweza fika finali three times in a row?
Senegal walipata hizi star wapi jamani?
Hizi ni za AFCON.
Oh, hizi ni za AFCON. Karibu ni za World Cup.
Swali yangu na ujibu. Do you think France can get to the World Cup finals three times in a row?
Sitaki, mimi nataka tu final ikuwe tu ibambe tu. Final nataka tu Portugal.
Eh?
Final nataka tu Portugal Argentina.
Hutaki Portugal na France?
Portugal na Argentina. Sitaki France ifike finali this time.
Argentina takes on Algeria.
Yes.
Pale saa 10.
Yes.
Hiyo game.
Bana, nataka niambie watu.
Summarize tu, summarize tu.
Nataka kuambia watu hatulali. Sasa hii hatulali. Tumesema tunaanza kulala saa 2. Nataka wetu watch your game basi Algeria. Please. If you are watching this video, please do me some favor. Sitaki usingizi yangu 2 hours nipoteze bure alafu mupigwe. Mimi nataka nikipoteza usingizi na kula pia. Hata mimi na gain kitu. Yes. Yeah.
Jua Algeria waliisha.
Score prediction hii game ngapi?
Gota anaekea bao mbili. Naona saizi watu wanaeka mbili mbili.
Sio France scores 3-1 goals against Senegal.
Kwani iko nini?
Game ikoje?
Ike imebamba zaidi. Imetuonyesha vile France, mbona France wamekuwa wakifika finale back to back. Umejionea leo. Mbappe pia ameonyesha watu kwa yeye bado ndiye top scorer pale France all time. Naona ameshinda huyo kijana.
First half pale Didier Deschamps alishindwa kubreak hii Senegal squad. Si Senegal squad. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida
Ama what ni nini amefanya second half ikabidi ikafanya sasa akashinda hii Senegal vizuri?
Second half Olise amechange hiyo game vibaya sana. Hizo ma spaces alikuwa anaangalia runs za Mbappe.
Ana break into the Ni pass tu hapa na pale.
Alikuwa na Mbappe Mbappe anajua ku break in. So alikuwa anaangalia vile Mbappe anakimbia, anamwekea Mbappe anaweka mabao zake.
Talking about Mbappe and Olise, two goals, two assists on their names. How do you feel about these two players?
Hawa player wako fiti sana. Mbappe ukiangalia Real Madrid ndio hiyo. Olise pia alikuwa na rumors, alikuwa anafaa ende huko but Bayern kasema we are not selling this one.
We are not.
So kwa watu ambao wameona hiyo mpira mimi nasema that is one of the best. Tuli expect AFCON champion Senegal wakaze. Na pia France ambao pia ni wabaya, favorites wamekuja wakasema kuwa we are here to
Do you think it gets to a point where you might be supporting France?
Mimi naweza support ya Saliba lakini roho iko England. Nasema kila siku roho yangu iko England full. Kwa Saliba maybe tu juu wewe ni wa Arsenal, alafu pia hiyo clean sheet wameniharibia. Angepatiwa leo clean sheet mzuri.
The Messi Argentina takes on Algeria in their first group match.
Yes.
Game inakuwaje hapo?
Goat. Goat. Me.
Ni Messi.
Oh God.
Hakuna ingine.
God.
Sasa wewe jua God atapanda God na leo atakuwa ameweka mabao zake mapema.
So Algeria ni God.
Algeria nayo ni God lakini Algeria iliisha.
Juu wanatoka North America, North, South, North West.
Mahrez ako Mahrez bado wako ama Mahrez alitoka?
Mahrez.
Eh.
Atoka ende wapi?
Kama hako ni sawa lakini wewe jua Algeria waliisha.
Score prediction hii game ngapi?
Ah, Goat anaekea bao mbili. Na sasa hizi watu wanaweka mbili mbili. Sasa yeye anaweza mbili.
Kwani yeye ni Mbappe?
Na assist mbili.
Eh?
Yeye ni Messi, Messiah. 8 Ballon d'Or. World Cup ako nayo. Ako na vikombe mingi sana za Spanish League. Ule ni mbaya ule.
Tuseme Cristiano Ronaldo ashinde World Cup ya 2026. Tuseme venye tunasema tu. Bado hajashindwa, hakuna mtu ameshinda. Will it be safe to say that now Cristiano is the god of football?
Aya, hapana bwana. Hiyo ni atakuwa ameshinda yenye Messi ameshinda before yeye. Na wewe jua sasa haiwezekani juu bado Messi yako. Yeah, so wewe jua ni ya Messi. Yes.
Kylian Mbappe, this boy is a star. This boy is a superstar. This boy understands football. I think so many people underrate Kylian Mbappe, and maybe it's because some of the people that don't like him is because of the attitude. But on the pitch, Kylian Mbappe understands what needs to be done. He understands when to run away with the show. Because again tonight on this World Cup, Senegal versus France, Kylian Mbappe has ran away with the show. The first goal, he took it so well. The second goal was a brilliant confirmation that his presence should be felt on this World Cup. Look, that was a world-class goal. That was a very beautiful taken goal. Look, that second goal is what we live for. Us who watch football, us who love football, we always wait and see moments like those ones is what makes us love the game even more. Now, after scoring those goals, Kylian Mbappe has overtaken the all-time goal scorer of France, that is Olivier Giroud, and now he's the leading France goal scorer. Is he not a superstar? Is he not a player to watch? In fact, on this World Cup, should he continue scoring goals like this one or even score goals, he can easily win the Golden Boot on this one. Look, that first half, most people were talking about how Kylian Mbappe had few touches on the ball. But look, the second half, 2 goals. This is a superstar. This is a star. Whether you like him or not, you need to appreciate the work that he does.
In as much as tumehype Mbappe, ai bana Olise. Olise. Ah, Olise is a player.
CEO wa Chelsea.
Hello, hello.
France thrashes, humbles, and disassembles the Lions of Teranga.
Yeah, man.
3 goals to 1. Game ikoje?
Game imekuwa fiti. Man of the match Kylian Anaitwa Kylian Donatello Mbappe.
Mbappe.
Yes man.
Hiyo ndio Donatello, tuache tutumie yako.
Wacha tutumie hiyo.
Hii game ikoje?
Game imekuwa fiti. Tumeona pale hatuwezi sema sana hawajajikaza. Kwanza nao wamejikaza. Wamejituma. Super Nicholas Jackson pale amejaribu mambo yake lakini mpango imepanguliwa na Mike Maignan.
6 chances, 0 goals.
Yeah man. Tunaweza sema Mike Maignan kidogo amepangua Jackson leo.
Ukiangalia vizuri play analysis.
Yes.
Kylian Mbappe with 2 goals.
Yeah man.
Michael Olise 2 assists.
Yes.
Ah, semaje?
Lakini pale in as much as tumehype Mbappe. Ai bana Olise. Olise. Ah, Olise is a player. Yaani Olise na Ryan, naweza taka kuona game ya Olise, Rayan Cherki na Mbappe. Hiyo forward hiyo naweza taka kuona.
Hapo si ni Olise ni number 10, Rayan Cherki ni number 10.
Ah, Olise anacheza wing pia. Olise ukimweka huko, Mbappe uweke huko juu mahali anaendaga huko. Na sasa uniweke Rayan Cherki hapa. Ah, hiyo game inaweza kuwa tamu.
With the performance of this game.
Yes.
At the same level you expected to perform in this game.
Nili expect hivyo. Nilikwambia jana in terms of squad depth ama squad quality, France it outshine Senegal. And it was very evident. Ukiangalia striking yao Mbappe ye mtu wa kombora. Wao wanategemea Jackson ni mtu mwili yote iko offside kila saa. So pale squad
As early as now, do you see France going into the final?
It is very clear. Wanaweza. France na si mara ya kwanza na si mara ya pili.
Three times in a row.
Ai bana, France ni wakali, watafika. Watu wasi underrate France. They will get there.
Race ya Golden Boot
Race ya Golden Boot Imeanza kuchemuka.
ishaanza kuchemka pale. Mbappe, Havertz.
Lakini sasa unajua mwisho wa siku nani atapata? Mwisho wa siku tunajua.
Tunajua mwenye apatani.
The boy with the world on his feet. The boy with the world on his feet. Go and Google nani huyo.
According to venye mwana France ikicheza.
Yes.
What message do you have to the football world, because kila mtu ako na country yake.
Bana, football world bana, mtu bana, hii World Cup is very unpredictable. Hata tukisikia tunasema nani atafika finali fulani wa fulani. Bana, is very unpredictable.
Wacha tutumie yako.
Ni mbaya sasa kama Spain haiwezi piga sijui Cape Verde na ukura hata mchezaji mmoja tunajua Cape Verde. Na Spain with stars. Nakwambia hapa ni unpredictable.
The World Cup is just getting interesting.
Yes.
Argentina is going to take on Algeria, another African team. Hii game itakuwaje?
Pale sasa pa kwa Afrika mnitoe. Ikifika ni Messi, I'm not African. I'm not African. Ikifika ni Messi, Lionel, I'm not African. Mimi naamka na goat wangu Argentina to the world.
Hii score prediction itakuwa ngapi?
Score prediction inaweza kuwa pale ni 4-1, wanapata hiyo 1. Nikupatie goal scorers. Goal scorer wa kwanza atakuwa Messi with a brace. Valentin Barco. Kijana anakuja Chelsea huyo. Alifunga ile game ya kwanza ya ufunguzi, alifunga ule.
Ufunguzi.
Sasa ule mu expect afunge bao leo na assist. Valentin Barco. Hiyo bao ya mwisho sijui tutapea nani, lakini wewe jua Messi brace, Valentin Barco bao, hiyo moja wanaweza share wao wengine.
Why Senegal? Why couldn't you just concentrate for a little bit longer? For just a little bit longer and win this game or even push the game into a draw? Because that first half, Senegal was very impressive. They played so well. They looked more attacking, creating more opportunities, chances. And then they just lost concentration on the second half and that's it. But anyway, this was actually a game of two halves. The first half belonged to Senegal completely. And then the second half, I don't know what France was told on that changing room because they came in guns blazing. They came in, looked like more of a team, started creating more opportunities. In fact, that coordination and the combination between Olise and Mbappe was just superb on that second half. And that is part of the reason as to why France has won this game. Because after scoring that first goal, honestly speaking, France looked in total dominance of this game. And like I've always told you guys, goals have a way of changing matches. And this is the exact thing we've experienced tonight on this game, France, when they scored against Senegal. But look, France has got very good quality players either way. Their bench is just too good, very talented. They've got the depth. In fact, for me, I feel like France is one of those teams that is the favorite to win this World Cup because they have every player that you want. They have got players that can come in and change the game. Look at the way Barcola came in and scored. In fact, I think that was the first touch. Look at Cherki. Look at the way this France team is structured. It's actually a very good team to play against. That first half, they started a bit slow, but you know what? They catched up slowly by slowly. Now look, this is actually a good result for France. Very positive, because this group that they are in is one of the craziest group. A group that has got Norway, a group that sees Senegal is there, and of course Iraq. And winning this first game is very crucial for France, and it only puts them in a very good position to be able to qualify into the next round, should they even win one of the next matches. Very bad result for Senegal. They ought to have won this game or even pushed it to a draw. But let's see what's going to happen on their next matches. It is what it is. That is football for you.
Pum pum. Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum.